Serikali imeanza kufanya tathmini ya mali na maeneo ya wakazi watakaopitiwa na mradi mkubwa wa maji kutoka katika bwawa la Farkwa wilayani Chemba hadi makao makuu ya nchi Dodoma. Tathmini hiyo ina lengo la kuandaa utaratibu wa zoezi la ulipaji fidia kwa wakazi wa vijiji ambavyo mali zao zitaathirika wakati wa ujenzi wa mradi huo wa bwawa la maji wenye lengo la kuboresha upatikanaji wa maji baada ya kukamilika kwa zoezi la serikali kuhamia Dodoma. Shabani Kwaka anatuarifu zaidi.
Taarifa za kuanza rasmi kwa zoezi la tathmini kwa wakazi wa vijiji vinavyopitiwa na mradi huo wa maji zimetolewa na katibu tawala msaidizi mkoa wa Dodoma anayeshughulikia maji Matayo Athmani katika mikutano ya hadhara iliyofanyika katika vijiji vya Makongoro, Masimba na Babayu wilaya ya Chemba mkoani Dodoma.
Mmeahidiwa kuletewa bwawa miaka ya nyuma sana, lakini kipindi hiki serikali kwa sababu ya spidi inayotakiwa kwamba tupate maendeleo, basi bwawa sasa kwa kushirikiana na ninyi lazima sasa mwaka huu litajengwa.
Salamu hizo zikatoa nafasi kwa katibu tawala wa wilaya ya Chemba Nyakia Ali kuwasihi wananchi wa vijiji hivyo kutoa ushirikiano, huku akiwatahadharisha dhidi ya watu wanaopotosha zoezi hilo.
Sasa tunachoomba kwenu ni ushirikiano, sawa eh? Ni ushirikiano, mtoe ushirikiano kwa watu wetu watakaoanza kazi kesho. Hao wanayopita wakija wanajifanya wanasheria zaidi, waambieni waje na makablasha haya, sawa eh? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili linaelezea kila kitu kilichofanyika mpaka athari za kimazingira, lakini linaelezea michoro ya mradi utakavyokuwa. Wawe na hizi nyaraka, wengine watakuja kudanganyeni tu.
Utangulizi huo ukaamsha maswali kutoka kwa wananchi wa vijiji hivyo, huku wakipatiwa majibu kutoka kwa afisa kutoka Wizara ya Maji makao makuu.
Wataalamu walikuja wakapima, wakapiga na picha. Hasa juzi wamekuja kuweka X. Je, natakiwa kwenye X pale ninatakiwa mita ngapi nihame kutoka pale?
Walikuja wakaikuta nyumba wakaipima, basi mvua ikazidi na ile nyumba ikawa imeanguka. Na leo 2017 wamepita wale wanayoweka X, ile ilishaanguka haipo. Hilo linakuwaje?
Sasa hatuwezi kusema tutaithamini nyumba ambayo ilishavunjika. Tutakachokufanya, tutakulipa ardhi yako, ardhi na kitu kilichopo pale.
Mbunge wa Chemba Juma Nkamia yeye akasimama na kuomba wananchi kukubali mradi huo na kuahidi kusimamia maslahi yao.
Kazi ya kwanza ni feasibility study, wanaita ni upembuzi yakinifu, eh? Umeshafanyika, wameshapima wapi bomba litapita. Kazi yangu mimi na waheshimiwa madiwani hawa ni kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata haki yao. Hakuna anayepunjwa wala hakuna anayeonewa wala hakuna anayeonea serikali. Eneo lolote, iwe nyumba iwe shamba lako, bomba likipita pale utalipa.
Kukamilika kwa tathmini hiyo kutatoa nafasi kwa zoezi la utoaji fidia kwa wananchi kabla ya kuanza kwa zoezi la ujenzi wa mabomba utakaoenda sambamba na ujenzi wa bwawa la Farkwa linalotarajiwa kusambaza maji kwa ajili ya kukabiliana na ongezeko la watu watakaohamia makao makuu Dodoma. Mimi ni Shabani kwa TBC Chemba.